Imokia, imokia abere, imokia abere. Abamwabo masini yabwo bakobwatania abamwabo gekogera barabwo wa ero yominto bwekore ekore gekogera oyo minto bwekore abana mbagera oyo minto bwekore imokia nanda abere.
Where are we in Kisii? Hapa Kisii. Ndio mimi nimekuja hapa Kisii. This is my second time. I came here kupanga mambo yenu ya maendeleo. Kuna mambo mengi mliniuliza. Ya kwanza ni mambo yenu ya mabarabara. Barabara nyingi hapa Kisii zilikuwa zimekwama, ni kweli ama si kweli? We have unblocked. I have sat down with these members of parliament. We have straightened. Kulikuwa na contractors wengine wazembe, kulikuwa na shida ingine hapa na pale, but today we have a big budget ya kusort out mambo yetu ya barabara. And that is why leo niko hapa barabara, nimeenda kwa huyu muungwana kwenda kuanzisha barabara. Kesho nitakuwa kwa huyu jamaa, kesho kutwa nitakuwa kwa Zahir, kesho kutwa nitakuwa kwa Alpha, kesho hiyo hiyo the same, kesho kutwa nitakuwa kwa barabara mbili tatu actually, kwa huyu muungwana Osoro, and I am coming back kwa sababu kuna barabara zingine ambazo we are just finishing the procurement. Nilikuwa huko Nyamira, watu wa Nyamira waliniambia nitengeneze barabara ya kutoka kwa Jabera, si ndio, kwenda Nyamusi mpaka ifike Nyamaiya. Hiyo barabara, I am coming back. We have already advertised. We are doing the evaluation. I will come and launch that road in the next one month. Tombe Isinta kwenda mpaka Gitaru, hiyo barabara vile vile mimi nakuja kuianzisha. Barabara kesho mimi naenda kwa huyu Zahir kuanzisha hiyo barabara ya kutoka, si ndio? Pia barabara ya kwenda Nyamira ya kutoka Keumbu kwenda Kiendege, hiyo barabara mimi naenda kufanya kesho. Nimekubaliana na huyu muungwana ambaye anaitwa Steve Mogaka, si ndio? Magombo kwenda pale bondeni kuteremka mpaka Kebirigo, alafu iende mpaka Motagara. Pia hiyo mimi nakujia, pia hiyo tayari tumefanya advertisement, tunakuja kulaunch hiyo barabara na ingine mingi. Nyinyi relax, sijui kama tunaelewana. Na hatufanyi hiyo Kisii peke yake, we are doing it in the Republic of Kenya because let me tell you good people, shida ni vile ya kupanga how to do it, where to raise the resources and how to plan for it. Hapa we need an international standard stadium. And the same thing I have done in Nairobi to build the Talanta Center in Nairobi. Ndio nikaambia huyu Simba akakuja akaniona, hawa wabunge nikaongea na hawa, tukasema tujenge hii stadium. Nimekuja jana. 9 months. How many months? Your stadium will be ready. Complete. I will come and hand over the stadium in 9 months. We put there a billion shillings to do it. Nimeambia watu wa Nyamira, iko kizungumkuti kidogo ya ardhi. Nimeambia they sort it out. Kama hiyo iko shida, they look for me an alternative land. Mimi niwajengee stadium. I have 900 million shillings for that stadium. Nyie mnanielewa? Vile vile hii, we wanted to do this airport. Tulikuwa tumekubaliana tutafute shamba ingine, tukaenda tukatafuta huko ikaharibika huko Nyamira, tukaenda mahali ingine huko Kenyenya ikalete kisirani, Nyangusu huko sijui wapi. So mwisho tumesema let us work with what we have. Sawa sawa. So on Wednesday mi nakuja hapo, tuna extend runway, tunajenga terminal building Ndio by the end of this year muwe na airport yenu ya kufly kwenda Nairobi na kurudi na kusonga mbele. Sisi tunaelewana? That's how to transform this place. Vile vile ile SGR nilikubaliana na nyinyi, hiyo XPR mimi natoa huko Naivasha, tunasukuma inaenda, you know, inaenda Kampala all the way to Kasese, lakini itapitia Nyamira. Nilikuwa nasikia watu wako na akili kidogo wanasema, "Oh, sijui station ya pale Ikonge hakuna, sijui nini." Sasa mimi nikaangalia wale watu, nikawaangalia, nikaona ni watu hata hawajapanga vile ya kujenga barabara ya murram ya kwenda kwao. Sijui kama tunaelewana, eh? Alafu wanakuja kuongelesha sasa, wewe hujapanga vile barabara ya murram inajengwa, utajuaje kupanga SGR, eh? So just for the comfort of our people here in Kisii, mali yenu kama ni soapstone hii ambaye tunapanga hapa, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni ndizi, mtapandisha SGR hapa Ikonge. Hapo tunajenga station kubwa ya abiria na ya mizigo. Tumeweka 300 million shillings kujenga station hiyo. Equity is very important. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyamira? Mnanielewa watu wa Kisii? So what am I telling you? I am telling you in the agenda of Kenya, katika ile mipango yote ya serikali tunapanga, mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu, Simba Arati anajua, hawa wabunge wote wanajua ya kwamba we sit down, we discuss on the plan on how to make sure as Kenya is developing, Kisii is right in the middle, Nyamira is right in the middle, so that we can take it forward. Tunaelewana, my friends? And let me tell you, when we formed the broad-based government, it was not a mistake. It was deliberate. It was intentional. Because in my equation, I wanted a situation where no Kenyan feels left out. We want to move all of us together. Ni mnanielewa? So, and it is my hope and prayer that broad-based is going to bring the people of Kenya together. Because in unity, the Bible says God commands a blessing. If we are united, Mungu atatubariki ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. And that is why Waswahili wakasema umoja ni nini? Yes, we are stronger together. And that is why I want to ask you good people, mkubali tushirikiane. Nyinyi ni viongozi wa pale mashinani. I want to give you my assurance that your counties will not be left behind. We will march together. Na mjue there is enough for all of us. It is not a must ati mmoja akose ndio mwingine apate. Hii mpango yote tumepanga. As I talk to you today, we are investing 30 billion shillings in this, actually 27 billion shillings in this Kisii. Kwa mambo ya hostels, mambo ya markets, na mambo ya affordable housing. Here in this town, mtaona tu na macho yenu. Hii affordable housing hapa, we are going to change this Kisii into something else. Hapa Kisii itabadilika. Nyinyi mnanielewa? Affordable housing is transforming Kenya. Go to anywhere. And it is just program ya 2 years. Hii affordable housing, in another 10 years, you will not recognize Kenya. Mnanielewa? Hii Singapore tunaongea sio ati iko mbali, iko hapa tu, iko hapa. We are going to make it in our lifetime. That's why I've said Kenya is going to be a first world country in our lifetime. Wakati sisi tuko hapa tu hatujakuwa wazee, Kenya itakuwa first world country. If we go with the plan we have. Tunaelewana? This country depends on all of us. Don't underestimate what you can do as an individual in pursuit of changing our country. Si ndio? Don't underestimate what you can do. You Usiseme sasa mimi nitafanya nini, mimi ni mtu tu mdogo ya kijiji fulani. You can do something about your country. Tunaelewana? Because the responsibility belongs to all of us. Msione ya kwamba hii kazi ninafanya ni kazi rahisi, inataka kujitolea, si ndio? Sasa mimi ndio president. Saa hii saa 4 usiku mimi bado nahangaika. What am I doing here? Kama ni mimi si ningekuwa nimeenda kulala ama namna gani? Unafanya mkutano moja mbili, unaenda unalala. But you see, if it is in your heart to change a country, that is why we must do the extra mile. That's why you people are sitting here today, so that we can change the country together. Nimekuja hapa kwenu, tafadhali naomba tushirikiane. Nawaomba, it is possible to change this country to a first world country in our lifetime. Mkubali tufanye hii maneno. Niliwaambia affordable housing, watu hawakuamini. Leo inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes, everything I told you now is happening. Wale walikuwa wananiambia ati William Ruto ni muongo is because they could not believe that what I was saying was real. Today tunawaaibisha because they can see what is going on.
Sisi wakati wako na mkutano yao hatuwezi sumbua wao. Hatuhitaji mtu yeyote kudhania kwa akili yake. Huyu Mheshimiwa Rais, unajua mimi tulikuwa ni watu wa ODM. Wakati huo tulikuwa katika serikali. Serikali ilikuwa na Uhuru kama rais, deputy wake alikuwa ni Matiang'i na Interior pamoja. Si mnakumbuka? Kijana wetu, si he was more of the deputy president. Huyu rais from nowhere, wakati tulikuwa tumedhania kwamba tumejipanga, si alitushinda kiroho safi. Sasa siku ile wao ndio walikuwa na vyombo vya madola kila mahali. Sasa leo hii yuko ofisini ile ile Osoro anasema huyu jamaa kuna nyama kwa mdomo, hata akuwe mshenzi namna gani, mtatoa hiyo nyama kivipi? Sisi tunasema hiyo nyama, Mheshimiwa Rais unakatia sisi kidogo, hata kwa nini barabara inatengenezwa Nyaribari Church, moja inatengenezwa kule Nyamira, South Mugirango, Bobasi, Kitutu. That's what we want. Mimi nimekuwa kwa opposition now. I've been in politics for 18 good years. Sasa nimeingia serikali, nimeona siku mbili, nimeuliza rais, tafadhali saidia mimi daraja mbili, kina mama kutoka dunia iundwe. Hao kina mama accident ikitokea watu wanakufa hapo. Jua iko, mvua iko. And you can imagine we were second in command, not even second, as presidents then. We were controlling the apparatus of the government. We could not even remember. Is the other day I asked him, Your Excellency, tafadhali, nimekuomba nyingi, umenipea Nyambera 400 million. Tafadhali nipe hata kilomita 5 hapa. Kuna watu wa SDA hapa? SDA mko hapa ndani? Headquarters yenu iko wapi? Hapa kuna barabara hata ya kwenda hapo Nyanjo. I had to ask the president to give me 5 kilometers. 400 million kutengeneza barabara hizo. Hii airport mnajua ilikufa wakati gani? Si ni wakati hao wangwana walikuwa ofisini? Tumeuliza rais, amekubali Simba badala ya kwenda kule Homa Bay. No, kuna hii airstrip Homa Bay, kuna ingine hapa. Wacha tutengeneze hii ya Suneka. And on Wednesday is opening it with his money 400 million. Nimeamua kwamba tutashirikiana na rais. Pia vile vile wale mnanijua vizuri, nimeamua hata weekend hii mtaniona Nairobi. Ninapanga lazima tupange serikali Kisii hii, Nyanza hii. Mimi mniache mambo ya Rift Valley staki, mambo ya Central staki, Mimi naachiwa Nairobi, Nyanza na kidogo Western na Coast. I'm the deputy party leader of ODM ambayo iko katika nini? Broad based. Si ndio? Wacha niseme hivi. Mheshimiwa Rais, jana tulikuwa na mkutano hapa na I want to honor my people. You know, Osoro amesema mzuri, ukifanya hii inaitwa cut what? Cartwheel, unaanguka kwa jirani. Then the small land we have remained with as government, some people who have already finished their tenure on earth, God willing, atawapea miaka 20, 30, they have gone ahead to grab hii shamba ya Kari. Tafadhali, Your Excellency, kwa sababu najua kwamba land registrar tumeita yeye hapa, you are the father of the nation. Direct hao watu wako wa EACC wafuatane na hao watu, hiyo shamba irudi. Kisii, the only way to turn is the way you have taken it. Tulete nyumba za affordable housing hapa prison. At least kabla hujatoka ofisini, tunataka in another 7 years Kisii imekuwa a city. Mo uwanja boy, huu uwanja ulijengwa, ukikimbia ni laini sita instead of eight lines, mahali ya watu kuruka hakuna. Then from nowhere, naomba, nataka kujaribu hii serikali na baba hajakufa wakati huo, ameniambia, "Wewe ongea na Ruto hapa, hiyo lazima ifanyike." Rais akasema ninaweka 500 million. Imefika, amefika hapo uwanjani, amesema hiyo uwanja 1 billion. What else? Hata kama ni mimi leo hii ningekuwa nasimama, assume, kwa sababu Mungu akipenda siku moja pia mimi nitasimama hii kiti tu kiroho safi. Assume hata leo hii ningesimama, what could I have done? It is those projects.
Your Excellency, we are gathered here today as a united community, proud of you and commit to supporting your agenda. Your Excellency, your coming to Kisii is not just a visit, it is a powerful affirmation that our voices as a community matter and that our future leadership and our future is safe and secure under your leadership. In just 3 years, Mr. President, you have ignited progress that generations only dreamed of, advancing the vision of our forefathers, delivering what four presidents could not accomplish in 60 years. You have done it in just 4 years. Mr. President, today, Kenyans witness a nation rising with courage and unstoppable momentum. Mr. President, many people doubted your leadership ability, never voted for you, never supported you. But today, they are with us in this gathering and across the country, not in resistance, but in applause for the phenomenal transformation that you have undertaken in just less than 4 years. Today, a sitting president made a bold and decisive decision to tarmac 50 kilometers of road in Nyaribari Chache in one single transformative undertaking. Mheshimiwa Rais, thank you so much. Today, the road kuanzia Keumbu kuelekea, from Keumbu all the way to Ibeno. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara sasa tunaenda kuizindua kesho, ambayo itawekwa lami. Your Excellency, barabara ingine muhimu ambayo tunaizindua ni ya barabara kutoka Birongo kuelekea Chirichiro, Iremo, Kuobe, Irondi, all the way to Nyanturago. Your Excellency, another very important barabara ni barabara hii ya kuanzia Kegati Kuelekea Nyanko, all the way to Nyaguta, mpaka kwa Tea Factory Rianyamwamu, all the way to Nyakwana, Nyabisabo, Omosasa, Getungurumu, all that road is going to be tarmacked. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, I want to graciously thank you, Mr. President, for agreeing to do 10,000 affordable houses for the people of our region. We want to thank you so much, Mr. President. Mr. President, for far too long, we as the people of this region, land fragmentation has been a very thorny issue, but today we are happy because we have seen what the affordable housing is doing across the country. We have been clapping for people. It is now time for those people to clap for us because your administration is going to build those houses. Lastly, Your Excellency, sisi kama wakaaji wa hii eneo bunge la Nyaribari na kaunti ya Kisii tutasimama nyuma ya serikali yako. Wewe umekuwa rais mzalendo, haujabagua mtu yeyote. Umetuletea maendeleo, hata kama kuna maneno hapa na pale watu wanajaribu kutukoroga, lakini wananchi, nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, wananchi wako na wewe.
Have you here. Karibuni hapa kwetu Gusii, kwa sababu hapa ni Nyamira na Kisii, kwa hivyo hapa ni Gusii. Your Excellency, what I know is that Kenya has regions. This region of Kisii belongs to Kenya. Okay? And you are our president. Rais tawala Kenya. Rais Ruto tawala Kenya. Tena wacha nikuambie, tunasikia watu wanaongea vibaya. Mimi kama mumama, sisi tunasimamia mambo ya amani na progress, na tumeona development. Sasa tunaona wazee wengine waerevu wanasimama kwa magari juu, wanaita wengine cousins. Sasa mnaita watu wengine cousins, na Wakenya wengine wataitwa nani? Hebu jibu. If you are not a cousin, then who are you? Let me say this, that mimi kama mama tunakemea hiyo maneno, na sisi kama Wakisii tunasema sisi Kenya ni moja. Mambo ya ukabila hatutaki. Tunataka tu development. If we have an enabling environment, Mkisii anaenda mbali. Juzi nimetoka Mombasa na basi usiku, Wakisii usiku tuna travel. Tuko kila pahali. Sasa President, sisi shika sisi mikono, sisi tuko na wewe. Na tunakuhakikishia ni two term president. Abagusii baminto harambee. Harambee.
Kamama, hiyo nafikiri umejua. Kamama kwa Ekegusii tunasema mtoto wetu. Rais Kamama, Wakisii sema mtoto wetu. Karibuni Kisii. Sisi wa Kisii si watu wajinga, tutauziwa nguruwe tuuze hazina yetu ambaye ni rais wetu mpendwa, tukimbilie mapepo, kesho tuje kulia. Karibuni Kisii ya mitandao ya barabara, sahau, sisi tuko na wewe ndani kabisa kabisa kabisa. Unajua tumetembea na wewe tangu URP nini, unajua. Hakikisho ni kwamba ukiwa na wajumbe wetu na gavana wetu mpendwa, job it is finished. Kwa ufupi, karibuni nyumbani, hapa ni kwako, usitishwe. Toka chini, toka juu, toka kulia, Ingia, hapa ni kwako Kisii, kwa kuwa wewe ni kama mama. Hata historia inatuambia ya Omogusii migration, where we put the first station is Kericho. Bomet ni yetu, Kericho ni yetu, wewe ni kama mama.